Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, na hili ni swala zito kidogo ambalo linamhusu Harmonize na ALIKIBA. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na ALIKIBA bwana hawana baya. Hawana ugomvi, hawana beef yoyote, na kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize na ALIKIBA wameshaonana katika different occasions. Kwa mfano, kuna kipindi walikuwa wanatoka Kenya katika show, na katika ile show bwana wote walialikwa pamoja, lakini hawakuonana backstage wala on stage, hawakuperform pamoja, lakini wakati wanarudi Tanzania walipanda ndege moja na wakapiga picha ya pamoja. Kwa mara ya kwanza kabisa hizo picha zilienda viral baada ya kuonekana Harmonize akiwa yuko na ALIKIBA kwenye ndege. Ukiachana hiyo, situation nyingine ikaja ikaonekana kipindi ambapo Harmonize bwana akiwa yupo kama nakumbuka vizuri walikuwepo pia Zanzibar. The same thing applies, ni kwamba kitu kile kile tena kilijitokeza, akaonekana Harmonize akiwa yuko very close na ALIKIBA kwa mara nyingine, na hii ilijitokeza mara tu kule Zanzibar walikuwa wana perform, walienda kuperform katika tamasha moja, na kitu kizuri ni kwamba backstage wakaonana, na kipindi walivyoonana ni kwamba ALIKIBA alikuwa anafanya interview, na wakati anafanya interview basi moja kwa moja Harmonize akatokea kwa nyuma akamkumbatia na vitu vingine kama hivyo. So in short ni kwamba ALIKIBA akajaga akafanya interview akaelezea akasema kwamba yeye wala hana ubaya na Harmonize, ni mshikaji wake na anakubali sana kazi ambazo Harmonize anazifanya. Hiyo ni issue ambayo ALIKIBA aliiweka wazi kabisa kumuhusu Harmonize. Na kuhusiana na collab hawajawahi kufunguka chochote kuhusiana na hiyo issue, lakini hawa wawili wanaonekana kama vile hawana ugomvi wowote, na hata hiyo issue ya collab maybe kuna possibility kubwa sana inawezekana ikafanyika kiurahisi kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba hawa wasanii wote wanaonekana kama vile wako na umoja, ni kwamba Harmonize bwana anaelewana na ALIKIBA, lakini pia vile vile Harmonize anaelewana pia na Rayvanny kama tulivyoona siku mbili zilizopita. Sasa issue ambayo imehappen siku hii ya leo ni kwamba ALIKIBA tunafahamu kabisa kwamba ni mtu wa mazoezi, ni mtu wa kwenda gym mara kwa mara, na kipindi yuko gym bwana, this time around kuna video zimesambaa zikimuonyesha ALIKIBA akiwa anacheza wimbo wa Harmonize, na sio wimbo mwingine bali ni moja kati ya the best song kutoka kwake Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Na tunafahamu kabisa kwamba Single Again bwana ni nyimbo ambayo inamgusa mtu yoyote yule, hususan ikikukuta katika mazingira hayo, unaelewa eh? Yani inamaanisha kwamba nyimbo ya Single Again inamgusa mtu yoyote yule, tena hususan ukiwa single. Basi moja kwa moja ukiwa single bwana, hii nyimbo moja kwa moja unaona kabisa kwamba lyrics zinakuwa zinakuhusu wewe personally. So nadhani hicho ndio kitu ambacho hata ALIKIBA naye pia alikuwa anajisikia hivyo kipindi yuko gym akiwa anafanya mazoezi na dance trainer. Ni kwamba ALIKIBA ameonekana akiwa anacheza wimbo wa Single Again akiwa anakata miuno ya hapa na pale. Ukitazama vizuri video utamwona ALIKIBA alikuwa anapiga miuno fulani hivi ya R&B. Nadhani utakuwa unaelewa vitu kama hivyo. So ni kwamba Kiba bwana ameonekana akiwa anacheza wimbo huo, na hii video bwana kiukweli imeenda viral. Imeenda viral na kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na issue hiyo ya ALIKIBA kuonekana akiwa anacheza wimbo wa Single Again. Kwa mfano kuna page hapa bwana wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo, wameandika kwamba ALIKIBA akiburudika. ALIKIBA akiburudika na Single Again ya Harmonize. Alafu hapa kaelezea hapa katika caption wakaandika vizuri tu kwamba bwana King Kiba, mfalme wa Bongo Flava official ALIKIBA ameonekana akiwa gym akicheza wimbo wa Single Again. ALIKIBA ameposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story kisha akamtag Harmonize. Unaelewa? Kwa hiyo hii bwana inaonyesha kabisa kwamba it's official kwamba hawa watu bwana wana ukaribu, kwa sababu ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao katika mitandao yake ya kijamii huaga hanaga mambo mengi. Unaelewa? Yaani huaga hanaga mambo mengi kabisa. Yaani chochote kile ambacho watu wanafanya, chochote kile ambacho yeye anafanya huaga hapendi sana kujihusisha na wasanii wenzie kihivyo. Umeona ALIKIBA ni mtu fulani hivi, mtu wa low key, low profile. So kitu ambacho amekifanya ni kwamba of course angeposti hii video tu ikapita, lakini amemtagi kabisa Harmonize katika Insta story yake pale juu, akaandika kabisa pale @HarmonizeTZ, which means kwamba alikuwa anataka Harmonize aione. Kwa hiyo ukifanya hivi Harmonize obviously lazima ataiona kwa sababu umemtag. So moja kwa moja ni kwamba Kiba bwana amemtag Harmonize hapo juu katika Insta story yake, na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wameanza kuwa na matumaini kwamba kuna possibility kubwa hawa wawili wakaja na collabo as soon as possible. Itakuwa ni collabo bomba sana, kwa sababu watu wengi sana nadhani kwa sasa hivi hapa bwana wanasubiri kuona vitu kama hivyo yani vikitokea hapa Tanzania katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Umeona bwana? So nadhani watu wengi sana watakuwa wanasubiri hii issue, lakini sio page hiyo peke yake, page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, wasanii wetu wa Bongo Wanapendana sana, wanasapotiana kinoma kwenye kazi zao, kasoro mmoja tu. Haya bwana, hii naona walikuwa wanaelekeza kama kijembe kwa Diamond bila shaka. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini ngoja tucheki maoni sasa ya wadau mbalimbali huko mitandaoni, wanazungumzaje kuhusiana na hii issue baada ya ALIKIBA kuonekana akiwa anacheza wimbo wa Harmonize Single Again huko gym. Na tunafahamu kabisa kwamba of course ukiwa gym bwana, sio kwamba unachagua wewe playlist au nyimbo gani ipigwe au isipigwe, ni kwamba ziwaga zinapigwa tu. Lakini kama ALIKIBA ameonekana akiwa anacheza, inawezekana angeweza kuuchuna tu akaendelea na mambo mengine, akafanya mazoezi akabounce, asirekodi video wala asipost. Lakini kama ameposti ni kwamba ameonyesha appreciation na jinsi gani ambavyo anakubali kazi hiyo ya Harmonize ya Single Again. So kuna mtu hapa anaitwa Kikosi Kazi One amesema kwamba wasanii wa mziki wameona bora warudi tu kuendelea kusapotiana. Hii itasaidia kwa wasanii mziki wao kwenda mbele na pia vile vile kuuaga umaskini. So kuna mtu amekuja amecomment hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba kwa mtu amesema bwana, kwa hiyo wameamua waungane au sio? Okay, huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, Harmonize kawafanya wote wamgeukie, kisa tu ni kwamba jitihada zake na nyimbo nzuri ambazo anazitengeneza, na hiki kitu kiukweli ni vitu vigumu sana kuviona katika mziki huu wa Bongo Flava. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hata waungane vipi, Simba ni mmoja tu Tanzania, hawatomweza. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Young Joker ameandika kwamba bwana, huyu ALIKIBA mbona amekuwa kama bondia, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwa amekuja amecomment anasema bwana, hiki ndio kitu ambacho kinachotakiwa, wapeane support ili mziki wetu uzidi kufika mbali. Huyu anaitwa Jack Fighter Official TZ. So hizo ni comment, na kama nilivyokuambia kwamba comment ni nyingi kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimewagusa watu wengi sana. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Winrix amesema kwamba bwana, wazungu wana msemo unaosema kwamba the enemy of my enemy is my friend. Yeye ameishia hapo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, Kiba asipokunywa uwaga anaonekana na akili sana. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapa bwana watu haya bwana, ngoja niache hapo kwa sababu hii comment kidogo haina maadili, kwa hiyo kuisoma inakuwa ni ngumu kidogo, umeona? Lakini hivi ndivyo mambo yalivyo. Comment ziko nyingi, ngoja nicheki baadhi ya comment nyingine fupi fupi. Kwa ndugu anasema bwana, hiki kitu ambacho anachokifanya ALIKIBA hadi raha. Kwa mtu anaitwa The Mobeto ameandika kwamba bwana, vizuri wapeleke mziki wa Bongo Flava kimataifa iwapo kama watashirikiana. Kwa mtu anaitwa Jack Bin Official amesema bwana, si walitaka kitu walitaka kiti tumewapa hata hadi kitanda wakalale. So hivyo ndivyo watu walivyokuja kucomment kuhusiana na hii issue ya ALIKIBA kuonekana akiwa yuko gym anacheza wimbo wa Harmonize Konde Boy Single Again, lakini pia vile vile at the same time akaposti katika Insta story yake, na ndo huko tulipoiona hiyo video. Lakini sio tu kwamba ameposti, baada ya kuposti akamtagi vile vile Harmonize katika Insta story ya Kiba. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie una maoni gani kuhusiana na hili? Unahisi kwamba nini kinatokea hivi karibuni? Unahisi tu ni kwamba ALIKIBA anamkubali tu Harmonize na anakubali kazi hii ya Single Again, au unahisi kwamba kuna possibility ya collab kati ya hawa wawili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.